But budget yake naona ni kidogo. Budget yake haijasonga sana.
Ah, haijasonga sana.
Because kani luku
Luku. Hapo.
Okay, wacha tu tuseme basi. Tunauliza baby section. What's up everybody? Karibu mazee. Mnanipatia zile uta tamani aje. Ya nimesikia na shine kama nini ya mtoi. But see, that's the essence of kipara. Kipara kama ishine si kipara. Kipara lazima ishine. So unaionea huko unatamani kupiga ngoto. Yani you can look at the kipara, you're like, okay, what's happening? But karibuni sana mazee. This is Zabe, man. It's been beautiful. The year is coming to an end. And as that is happening now, we just want to recap to what we've done through the year, mazee. Kutoka Januari tumesukuma, sahii tuko mid-November, December ndo inaingia, ma holiday seasons imeanza, watoto wamefunga shule, tumechanganyikiwa, tujui tufanye nao nini mtaani. Watoto wako tu hapo mazee. Hebu tuambie kwenye comment section below, mnafanya nini na watoto wenyu kwa nyumba mazee? Mi wangu wamenilemea, na waangalia, wananiangalia, alafu these people can eat. Mimi naona nikiintroduce githeri, alafu mafuta taa kidogo. Yeah, tupelekane kama kampo. Oh, si kampo, high school. Anywho, so this is going to be an episode of all the most funniest conversations we've had. And I think we're going to split it by two because moja tu haiwezi tosha. So moja hii wiki, alafu nyingine next week. But these are some of the funniest episodes we had on Zabe.
Nimefanya poa kucheki bana kwa sababu hapa sasa ni unajua sasa mimi nimekuwa chairman.
Chairman wa?
Tunafanya contribution hapa ya Mato Mtopsha.
Nani?
Mato Mtopsha ni wambogi tu wetu. Ni tunafanya ka contribution hapa kule. Mimi ndio chairman, secretary stroke accountant, inaita treasurer.
So mi hapo naingia aje?
Eh?
Mi hapo naingia aje?
Si contribution yako man, ningetaka tu hata wewe uongeze contribution yako hapa Mato Mtopsha atoke ndani. Amekuwa ndani tangu Friday.
Ako ndani. Amefanya?
Mato Mtopsha ni mambo tu ya sasa, alipiga njege. Alivaa njege, lakini sasa si ati alimvaa tu hivi hivi, si ati hata nikwambie, si wewe unajuanga, si wewe ni mtu chachiko. Wewe ni mtu chachiko.
Chachiko ni nini?
Church, kanisa. Wewe ni mtu chachiko. Sasa si unajuanga kuna mahali shetani ashaiomba ruhusa atese job. Sasa Mato na yeye sasa Friday ni kaa shetani amemwombea ruhusa man.
Oh.
Sasa Mato unajua sasa alikuwanga anataka kuburudika juu ni Valentine's, unaona? Yeye akitaka kuburudika si alikuwanga na msupa fulani amekuwa akisikizishia wiki kaa tatu, amemsuka, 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 amesema leo ndio ile siku anamuok. Mato akajua leo lazima niburudike. Hadi ashachukua keja kwa Karis. Unajua Karis sasa ndio tupatianga keja juu kwa ngana kakeja kaswafi kakwadi na mbulu, kako na carpet, kako na meza ya glass. Unacheki? Mato ashapiga msupa wake anatoka Kamulu Joska. Msupa ameliatiana mtu wa kuachia mtoto. Unaona? Na Mato alikuwa ashajua, sasa unatoa wapi demana mtoto hadi wewe? Sasa alikuwa ashakubali, unaona, akasema wapi?
Kwani hakuna mademo na watoto? Ai, wacha wewe.
Ai, labda sasa hapo hakuna, wewe umepatana naye lately, umepatana na demana mtoto. Sasa si amesha kubali tu Mato ashakubali msupa akuje.
Na mtoto?
Akuje tu na mtoto. Si Mato alikuwa anajua tu atamtupisha huyo mtoto rada kidogo aburudike, unaona?
Ai, Kartelo.
Sasa hadi ashaomba keja kwa Karis. Unacheki? Na ashapigwa keja, Karis ameenda story zake. Msupa kukaa, kumbe sasa ule mtoto ni kisirani. Kijana ni kisirani. Kijana hata hajamaliza dakika 5 hii keja ashavunja vikombe 3. Unacheki? Kidogo kidogo ndio ashakojoa kwa kiti. Na ni ule sasa watoto wenyewe huko wameharibiwa na mokoro. Hadi akishika hivi, kasa alipiga ile soda yote Mato alikuwa amenunua kunywa na msupa 1 liter. Ati ukimnyang'anya atalia. Ashaipiganisha. Unacheki? Matosi akasema basi amzubaishe na kimovie hapo, azubaishe kijana na movie hapo ya burudike. Ai, wameenda kukaa hivi kando hata wamesahau kijana. Kijana ndio wameenda kuhang na mbulu 54 inch chini. Pa! Pasuka. Mato hata ana sasa, Mato sasa hadi sasa ameshindwa sasa ataanzia wapi hadi sasa hata hakuburudika, yeye akaambia msupa kwanza aende tu mtaa.
Hizi ni vitu za Karis.
Hizi ni vitu za Karis man. Sasa Mato stress kichwa imemjaa, si ndio amekuja ametupata hapo Zabe, hata ameanza kucheza pool hapo sasa kutafuta solution, nifanyaje man. Kidogo kidogo Karis ndio huyo ashafika masaa ya 5.
Karisa hata alipitia kejani. Karisa amekuja kama amewaka nare. Kidogo kidogo serikali kashaanza kameumana. Watu wanaingiana wanaingiana wanaingiana. Kumbe kulikuwa na njege hapo. Lakini sasa ni wale manjege huku wamejiwekanisha fua. Unacheki wale manjege huwezi jua huyu ni njege. Unacheki?
Ako undercover, sikujiwekanisha fua.
Ako ni kujiwekanisha fua ni yule tu hata huyu njege njege ako na mwili kaa yangu amekonda kaa mimi hadi huwezi sema hadi ni njege. Hata ni light skin. Unajua kulisia hadi ni njege hata anaweza kuogopesha, unaona? Ai kidogo kidogo.
Oh, Njege hafai kuwa light skin.
Unakuaje light wewe wezi watakuogopaje? Si labda ukuange bazi huko kwa ubi ama una nini? Kidogo kidogo. Si njege amekuja kuwatoanisha. Mato unaweza sasa hasira iko juu sasa na njege shaka mkuingililia. Kumuingia amemuingiaje mahedi? Oh, ingia njege mahedi. Sasa sisi wenye tulikuwa hapa, sisi tukaona acha tujisaidie juu mwere hatujui ni nani mwenye anaganda. Si ni sisi mifuko kwa mbosho. Kuingia kwa mfuko. Ndio kuingia kwa mfuko tunatoka na pingu na over over. Hapo ndio tunajua kumbe ni njege man.
Ngoja, mlikuwa mnapiga polisi tero.
Sisi tumeona hii opportunity imejipresent. Unaona sisi hatujui mwere ni nani. Unaona? Anaganda anaganda. Sisi ni tuingie kwa mbosho tujisaidie venye tunaweza jisaidia. Tunaenda tunatoka na pingu na over over na machwani mingi. Nikali kwa amepitia base za ng'ang'o hiyo time tu.
Okay.
Sasa mato hivyo si ndio sasa ilienda sasa man reinforcement kukuja konditni. Alafu unajua mato hadi ni mtu mwenye sahi akikosanga jaba anaweza chizi. Sasa inabidi tutafute msupa fulani wa mbogi yetu, anamtafunia taxin, tunaificha kwa mkate, tunaipeleka, unaona? Hadi huyo mzee ameumia man.
Yeah, so while that is happening, I know that you are enjoying it, sindio? So before tuendelee na some of the other funniest episodes and conversations we had on Zabe, si nikupeleke kidogo Zabe Mtaani kwanza, tuende hapa maana ametembea wapi this holiday season, amepeleka Christmas wapi, amekuwa na kina nani, wamedance wapi, sindio? So here is Zabe Mtaani with Dappa Man.
What's up, my good people? Dappa Man here from Obinna TV studio, host Zabe Mtaani. Leo niko na Waluhya wa Matayos ndani ya nyumba, in the building. But before tuendelee, sichukue tu nafasi yako, subscribe kwa hii Zabe, enda kwa Obinna Sports Mtaani, enda kwa Obinna Pop the Balloon, Obinna TV Extra, Obinna TV na The Obinnaz. Subscribe, ukimaliza weka on notification bell. Sawa, najua Kingoso. I learned. So before tuendelee, wewe ndio utabonga.
Eh.
Wewe ni Mluhya?
Eh.
Tuchangamshe wenzako.
Ah, what's up everybody? Ati huko hapa ndo Dickson sasa hapa hivi. Manzee tunasema tu Obinna Show Live iko ngangari. Yenyewe na sisi Waluhya, wajua wanasemanga tu Waluhya tunabakinge nyuma.
Aje?
Na lakini ati unasikia ati wanasema ati yo Waluhya wajui nini. Lakini mimi ngenda aka simu kangu nikaemkopa. Lakini mimi naingianga tu pale tu hata ikifika Monday niko tu pale tu live tu Obinna tu live show hapo hivyo. Mimi na watch tu hata nakosananga na bibi yangu saa 7 usiku mimi niko tuna watch tu Obinna live. Na lakini kama huja subscribe manze, ingia pale Zabe, ingia pale subscribe, share na ulike hizo video. Kama namna gani watu wangu? Hata huyo Obinna yeye, mimi nataka uniite siku moja kwa show. Uniite kwa show siku moja. Lakini hata simu nikaimkopa. Obinna hata ukitaka unilipie yako, naweza furahia. So tuko ama namna gani?
Unaambiaje Waluhya wenzako?
Wale wenzangu nawaambia kama mna watch hii video, wasiseme wao sijui Waluhya namna gani. Ingia pale Zabe Obinna Pop the Balloon. Oh sijui nini. Mambo tu ya Obinna. Ingia pale, subscribe, share. Ama namna gani watu wangu?
Yes.
Waluhya tusibaki nyuma.
All right, welcome back, welcome back. Yes, so back onto it, the most funniest conversations and episodes we've had on Zabe the year 2025.
Unajua mkono haistami.
Na kumeza.
Iko sawa.
Oh, kumeza inateremka fine. Kutoka oh, wenye inatoka ndio yuko ngangori.
Ni yenye inatoka ndio iko na shida. Yes.
Ngori, ngori.
Okay. So utafinish kumalo.
Up hapo hivyo 9 9, ukiweka tu sinia zote nne nazifinish kum hukum hukum hukum. Jamani, sijasema kitu mbaya.
Utasema utamaliza. Ni kufinish kumaliza.
Kumaliza.
Munimalizie maneno ndio nisikuwe mbaya.
Kumaliza.
Kumaliza, eh?
Yes.
Kumaliza.
Hiyo. Hiyo.
I wondered, eh? Ndoto zako. Ukiota kwa ndoto, unaotanga ukibonga fiti.
Ndoto zangu hata haziishangi.
Hey, we?
Sasa unafaa ukue blogger. Blogger mwenye ana criticize hii mambo yenye hapa inadu. Unajua sasa hadi wase wakikuja hadi wakuchukue, unajua before waku interview inaitangwaje? Before hawa jango waku
Expose nini nini?
Ile si ukishabeba sasa wale na wale majango wa Subenje interrogation watachoka, watarudisha tu msee.
Torture. We wa fight za majenzi nafaa ukue hapo. Alafu na kuweka wewe ndo spokesperson wetu.
Nilijaribu wewe.
Ah.
Eh?
Ulikuwa movement?
Nilikuwa hapo na placard. Reject. Ilikuwa ni 6 am. Reject. Before niseme finance bill. Watu walishafunga bwana.
Watu walishatinga, watu wako.
Watu wako home.
Hey, we
Na ushaipatana na gushodo mwenye ako na ngorika yako hivyo tu kaa wewe?
Yeah. Nilidhani ati sasa hivyo ndio tutamacha ati sasa
Eh.
tunaelewana.
Mnaelewana. Ai walai, ushaikuwa na gushodo ulimdate?
Hai ni noma. Yes.
Na sasa ikifika sasa ile masaa hadi
Nilidhani ananichekelea. Nimejituma, nina sweat.
Nduru za kuaminika pia zinatoka hivyo hivyo tu.
Ako tu hapa. Kumbe anataka aseme hada.
We Kenje, we ngori.
Ndio hii niko kwenye climax. Nataka nimshow, ndio hiyo. Nina shababisa. Shababi? Sababu.
Sababisha, sababisha, sababisha. Ngori.
Nilisema kama ameshaingia bafu, ameshaoga, ako stage.
Alikwambia ako deeper.
Mimi nashangaa anasi ndio hii unaitisha na ndio hii. Juu bado tu ako tu kwa DD. Sema, unataka ngapi bwana? Si ndio hii?
Okay.
Ngori.
So, naenda kukuita tena ukam udishi. Tamdishi imekam, dishi hapa iko best.
Okay.
So wacha tukuache tu urelax kidogo.
Okay.
But kwa wale wenye first time wanakucheki hapa, he's an amazing stand-up comedian. Also works on radio as well. Wapatie social zako, wakutafuta pale online wakitaka kucheka some more, tafuta mzito pale.
Online ni Dan Odumbe. Odumbe is 1D, usiandike Odududu. Odudu. Dan Odumbe kwa platform zote.
Dan Odumbe.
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 Dano Dumbe.
The only stammering comedian in Africa.
Ah.
Hakuna Hakuna.
Hakuna competition kwa hii kazi. Kartelo, are you thinking what I'm thinking?
Bana hadi mi kumbe hadi watu wenye najua mtaani wanakuanga wamerarisha wenye wako hii design.
Yeah. Hey.
Hakuna.
Ah.
Ni majuu tu.
Oh. Sasa wacha nikuulize, is this considered a handicap ama iko?
It is, yes.
Oh, so una park kwa handicap zone.
Mimi hata silipi tax.
Unapata do ya serikali ile manini?
Yes, si niko na kadi.
Aya.
Kuna gari inafaa ni import. Unajua haulipangi tax by the
Utanipea ngapi?
Eh?
Eh?
Na sasa wana confirm, wali confirm aje?
Si tuta calculate.
Hadi mimi naweza endea hizo kazi, maziwa inatoka. Unapata maziwa kila mwezi.
Hapana. First of all kuna nini? Huo unaenda hosi na mostly ni Mbagathi na wanakuongelesha. So kama wewe sio stammerer ni utasahau. Sema hey, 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 hey. Hey, hey. Ni kwa nini hapo imetoka hivyo?
Sasa wewe unaweza tupatia tips and formulas venye sasa unaweza kuja utufunze hapo, mnaweza kuita hapo mtaa siku fulani, niko na jeshi yangu hapo man. Pia unajua pia DC tunaweza taka tu receiving hii maziwa.
Na si nimekwambia huyu mbogi yake ni mbaya.
Ndio hiyo. Mbogi yake ni mbaya.
Ukuje ututrain venye sasa huko venye tunaweza enda tupite ile vetting. Unaona? Pia DC tuanze kukulanga hii maziwa.
Alafu na sasa na mkiharibu soko na yangu iko nzuri.
Hata hapana, hatuwezi haribu.
Ah.
Hakuna sasa watu wenye wanapiga sasa nini. Wengi wenye wako kwa hiyo mbogi ni wakora. Hata yuko kwa hizi story ati za Ati za usa.
Hata wewe tunashukuingi yako si nini? Si legit.
Wanashuku.
Ukai stamara. Hadi kwa ni stamara wanafaa kae aje?
Wewe kwani stammerers wanavaa by the way wakayaje?
Ninashangaa.
Mimi sijui, si ndio mimi nasikia watu wanasema kangi stamara. Unaona stamara yako na look ati stamara playboy.
No, ni vile wanashanganga ni kwa nini sikasiriki.
Ah.
Sikasiriki hata mtu akinichekelea sikasiriki.
Inafaa ukasirike.
Eh? Tunapigana sana.
Ndio ile mnapiga mtu kofi. Kwani kuna categories ngapi za stammerers?
Ni mingi, ni wengi. Uko na wale wa kukanyaga, ndiyo maneno yao itoke.
Eh. Kuna wale wa hivi.
Kuna wa
Kuna wengine sasa pia wako na wana stammer lakini bado inaweza ingia na ngoma.
ndio
Watu kaya kina Eko Dydda, unaona msee ana stammer lakini bado anaweza rhyme nayo.
Ah.
Simple boy pia. Unaona yake ni alafu ndio anaendelea.
Lakini inaweza rhyme.
Simple Boy ni stammerer?
Eh. Si ndio ni venye ina rhyme sasa, ni venye inaweza ingiana na beat.
Hebu mkute tu basi.
Pumbavu zangu.
Hiyo.
Eh.
Alafu ndio anaendelea.
Okay.
Alafu na kuna mwenye akistama ananyamaza. Wewe unaweza fikiria alimaliza story. Kumbe ndani bado anakwama.
Amejaa makanini.
But unajua hata mimi kuanga ni kinaona kitu kaa kizungu yu nifanyanga stammer, unaona?
Okay.
The same way sasa maneno hapana, unaona hivyo venye hadi
Wewe unaogopa kizungu.
Yeah.
maneno inakuanga itelezi venye sasa unakataa iteleze.
Ah, sema tu hujui, kuna kutokujua.
Sasa hadi kizungu pia hadi mimi sasa before itoke hapa ikuje kwa mdomo pia yukuanga.
No, kuna kutokujua na kuna kustama.
Wewe unaiogopa.
Hauwezi sema kitu hujui. Sasa wewe ni haujui, so ndaisemaje? So unafikiria kwa Kikuyu, uweke kwa Kiswahili, uweke kwa Kizungu.
I translate to Kiswahili, English,
By the time ifike ushaihata. Haya, tukimalizia niambie police protect people.
Pol. Wacha nianze tena. Police protect.
Sawa. It's okay. What? Utatumalizia people food ikikam. Sawa. Hebu tembea naye.
Hiyo chakula ikuje.
Sawa.
Imokde. Unasikia venye hapo kwa chakula anatoa vizuri,
Kwa chakula ikwambia.
inateremka vizuri, inatoa na hiyo chakula ikuje.
Kwani kuna kaseme leo cha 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 cha.
Na hiyo chakula ikuje.
Na, na, na. But umekuwaje?
Mimi nimekuwa best. Ngori sana.
Umekuwa fiti. Mavitu zimefanyika pale online. Mtopsha kwaje?
Mimi nimekuwa hapo, wacha hata nini, kuna nilikuwa nirushi hapa Mtopsha nini 200 ndio nataka kumtumia.
200 ya?
Anadai kujazilia fare afike hapa Embu.
Mtopsha anafika Embu kudu?
Anafika Embu ni emergency.
Emergency ya?
Sasa unajua Mtopsha sasa juzi, Mtopsha unajua anakuanga na skill noma sana. Kadere, yeye ni Kegonyi, anakuanga hadi na DL. Unaona?
Ah.
Sasa yeye amekuwa amerarisha lakini sasa hivi ameanza amepata mama, unajua sasa lazima aanze kujituma.
Okay.
Unaona? So Mtopsha sasa ameangukia wera ya dere wa school bus. Hapo mtaani kuna ka shule fulani kanakuwa kanaitwa Patros Academy.
Okay.
So unajua ile vako ya watu wameoana alafu anaitwa Patrick na Rose.
Okay.
Wanatengeneza Patros Academy. Walai, lakini mapenzi ikifika hapo inakuanga imeweza, si ndio?
So hapa ni Hash Grill. So mwenye hapa anaitwa Hashim, alafu dem yake anaitwa Grillian.
Anaitwa Grillian.
Maze, you're watching this show and you've not subscribed. Rada, Rada, come on, man. Subscribe. We're getting to a million subscribers before December. Yeah, 2025. Na tumebaki ngapi? Na wewe tu ndo umetu let down because wewe ndo bado huja subscribe, maze. So do so, and while you do that, wacha kwanza niwapeleke kidogo muone pale international news with John Kamauu. Bado tuko na video of the week, and then you're coming back to still sum up on some of the funniest conversations we had. So yes, the video, no, international news with John Kamauu.
Welcome back, welcome back. Of course, I'm John Kamauu, giving you international news and what's popping, what's happening around the world. But first of all, anytime when you visit Dandora, don't buy drinks, okay? Because you may end up drinking urine. Just be careful anyway. Anyway, a person who is broke, a person who doesn't have money, the name of is known as millionaire. Ni, nil, millionaire. So usiite mtu amesota, usiite mtu poor. Don't call someone poor. No, call him millionaire. Okay?
Anyway, let me take you to international news. Let me take you to Mayolo, UK. So right now, in 2025, there have been a war worldwide, okay? I don't know what should we call, I don't know what we can call 2025 year. The year that the devil was born? Because this year was a lot of massacre in all over the world. Ukiangalia, South Sudan, Nigeria, and all over the world. Can you just imagine? So right now there's a war between Christianity and Muslim. Wakristo na Waislamu. So in a part of UK, London, Australia, Austria, huko kuna vita, I'm telling you, between Muslim and Christianity. Okay? And Muslim are burning churches. When I burn churches, check this out. That is what is happening. And their weapon is one. Their weapon is one. Okay? The bullet must be made from the pig. Nguruwe is the only solution. Anyway, we see how sometimes most of them are good, but some of them are not nice. Let's go to Tanzania. Let's go to Tanzania. What is happening in Tanzania? So right now in Tanzania, ni kubaya. Oh my God. Tanzania right now, you cannot mock the Madam Suluhu, President Suluhu. You cannot mock her. Can you just imagine if you try to mock her, you end up facing treason. And treason is a serious crime, by the way. You can end up being hanged. Okay? Can you just imagine there's a woman known as a TikToker known as Nifa. So Nifa was doing a TikTok challenge. And right now he ended up being facing treason. Can you just imagine, because of a challenge? Because of a challenge. Oh my God. So more than 3,000 people have died in Tanzania. And some and people, and graves have been dug in different areas. I'm telling you right now, it's so worse. So hapa ni kubaya. Not unlike Kenya. You know, Kenya, we can mock our president, but we're still free. But huko, it's a different case. They are under colonization of Samia Suluhu. Anyway, they need our help. They need our help. Sijui kama tutaenda huko tubebe watu akina Kabuta. Anyway, I love you all. I love you so much. And let's pray for our country to have peace and other country like Uganda. Right now, Uganda, there's politics between Museveni and Bobi Wine. I'm telling you. Right now, they're massacring. Anyway, let's pray for our other country and even our country. Okay? Tusikuwe na massacre. Anyway, John Kamauu reporting on Zabe on Obinna TV studio, the guy with the big nose. And I love you so much. And Guko Nayo, Donjo my bear. Donjo my bear.
All right, welcome back. Mambo inaendelea kuchemuka on that front. And before you go to the video of the week, let's go to another roundup of some of the funniest conversations we had this year. Check this out.
Mimi nakwambia leo hadi leo niko in a good mood yani. Mimi hadi usikia hadi leo yani mimi nakwambia niko hapa juu yako.
Leo hauko wera.
Mimi hata leo si uko mboka. Leo niko off. Wewe funga macho kwanza nikupeleke na mokwa.
Ni hesabu mpaka?
Hesabu mpaka wacha mimi ni hesabu nitakwambia utingue.
Haya.
Kinara. Unaweza tingua?
Nifungue. Nifungue.
Surprise! Mbona mimi kula tatu kwanza, kula tatu kwanza za Murasta, kula tatu. Haya. Kinara, meet Alice. Alice. Meet kinara wangu hapa.
Ni huyu.
Sasa Alice,
Ndio huyu sasa.
Ah, poa sana.
uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Naweza kukuhug?
Kuni hug. Ani hug.
Haina mambo bana.
Oh, sawa sawa.
Nisimame ama usimame?
Ah, wacha nisimame atatosha.
Oh.
Kinara.
Oh.
Mimi nakwambia hapa unanijenga fiti man.
Okay. Umetoa wapi Alice sasa?
Mimi nakwambia mimi ni mtu mauradi. Sina kwambia mimi ni mtu ni kwa mtu chap chap.
Okay.
Mtaani mimi niko na network.
Cheki Mandula.
Your wish is my command. Yaani venye tu unadaingi tu man.
Ay, ay, ay.
Unaweza siku moja unaweza kaa hivi chini useme ati Kartelo hajai nichezea ati narada.
Okay.
Mimi nimekuchezea narada man.
Okay. Okay.
Mimi hata nataka naonaje? Juu hata sasa hii si ndio nini na land. Ndio I think ndio jaba ina land saa hii.
Okay.
Wacha nifike hivyo kwanza nichukuange kabagi ko kangu.
Ehe.
We si mnaweza kujuana nini
At least, at least.
Oh, tujuane.
nini. Si ndio? Mimi hadi nimepiga sutiko leo.
Sawa.
Kama mtakuwa ready kwenda kwa Dio leo mpige sivo, mimi niko hapo kama witness.
Okay.
We cheza kaa wewe, sawa, usirarishe. Wewe ucheze kaa wewe, si ndio?
Okay.
Alice in Wonderland ndio huyu. We wacha na round, si ndio?
I wonder.
Umeshinda ukiwanda ndio huyu sasa. Wacha ni muo.
Ali, sasa unajua wapi na Kartelo?
Yes, poa sana. Umsemi umpea lift kila time, kila time kwa senke yangu, nipe lift.
Lift.
Alice nipe lift, Alice nipe lift.
Lift kwa senke.
Kwangu hata watu wanamjua. Wananiambia ule msee wako wa lift ashafika. So tulipatana hivyo akaniambia niko na form.
Mi ndo form.
Usimwambie, usimwambie lakini.
Oh, okay, mambo.
Poa sana.
Karibu.
Asanti.
Wow. Okay. All right. Sasa sijui nianzie wapi. Okay, tuanze na usimame kwanza.
Nisimame kwanza.
Tuone urefu kwanza.
Wacha nisimame tu juu.
No, simama hapa.
Hakuna haja ya kushuka.
Sasa ukishuka shwali. Hebu.
Exactly 85 centimeters tall. Ushaipatana na mtu kaa huyo?
Hapana.
Lakini nikawa nimerefuka kukushinda, but anyways.
So you are 85 centimeters tall.
85 centimeters tall.
That's you complete. Ama kuna ingine umewacha mahali?
That is me. Hakuna ingine, yote niko nayo hapa.
Weight
Weight siwezi ongelea sana, but nikipimwa BMI inakataa because now the weight and the height ikiwekwa pale ni kama italeta error, but we move on regardless.
hazipelekani.
Ama iko sawa?
Iko sawa. Karibu.
Asanti, asanti.
Karibu, nimependa njuti zako.
We lazima
Hizi njuti size?
28. Sasa sijui 28 ndogo ama 28.
Oh, nice.
Thank you.
So I mentioned, I kind of spoke about you a while ago kwa hii kipindi. Kartelo akatake it upon himself. First Kartelo alikuita Munguna. Is that like a good name, mama?
It's not a good name. I don't know why people say watu wafupi akikuona tu Kamunguna. It's actually a very offensive name.
Okay, what does Kamunguna mean?
Kamunguna, there's a Kikuyu guy mwenye aliimba wimbo and then aka just came up with the word to match the song, a Kikuyu song somewhere.
Ah, oh.
And then there was a short girl, I think yeye ndo alikuwa kwa hiyo ngoma.
Ah.
So everybody akakuwa like mtu mfupi anaitwa Kamunguna. So all over utasikia Kamunguna, Kamunguna, but it's very offensive.
Okay. So ungependa nikuite aje?
I'm a person of short stature.
Okay.
You can also call me Alice. And we no longer even use dwarf. Ukiniita dwarf, tutakimbizana. You know, tutakimbizana.
I would like to see that. Okay.
Just we takupata.
Hautanipata. Just putting it out there.
So we dwarf Z, Kamunguna Z.
So dwarf Z. Pygmy.
Z.
Mwala.
Z. Rikobe Z.
Mpaka Likobe.
Hata hizo no.
Short put.
Short foot. Tukimbizane, hata hiyo no.
Okay. Okay. Okay, mtu akisemanga muko brief.
Brief. Ati direct to the point. I don't know. Mtu ako like, you're so brief, you're so... I don't know why.
I mean, you're direct to the point.
I'm direct to the point. Hakuna kona kona, direct to the point.
Okay.
Yeah.
Okay. All right. So umeingia hapa nikaona wase wamenyamaza. Korira ongei, Korira rada, Kabuda ako hapa ameshtuka. So ukimeet watu wanashtukanga hivyo?
Like, nishazoea, that's what happens.
Ah.
Nikiingia tu kwa crowd, everything goes quiet. I remember kuna day nimeenda mazishi, so nilipata mazishi inaendelea. So I was just walking in, even the person preaching akanyamaza.
Wakaanza kulia.
So everybody looked at me until nikafika penye nafaa kuketi. So my sister was telling me, wewe unachukua attention hadi ya mkufi. Niko like, it's not intentional. But it's not intentional. But I don't know why.
Okay.
Kuna hiyo, maybe so many people wananiambia tumeona mtu mfupi but si hivi. Wengine ni warefu kidogo. I've had that statement over and over again.
Yeah. Pia si tunakuwa na mtu mfupi hapa kwa hii set yetu.
But si hivi.
But si hivi.
So many people tell me tumeona watu wafupi but si hivi.
Treatment wanakutreat vizuri.
I don't know, I think Kwangu wananitreat vizuri.
Okay.
I think I'm also beautiful. So just walking what I know I'm beautiful.
You think or you know? Good. Say it with your chest.
So even just walking, ukinipata tao na kibeti, lipstick on, looking so nice and everybody is saying hi hi, I can tell you it's something I enjoy doing.
Yeah.
I enjoy and everybody lazima ni waku hiyo ni constant.
Unawakunywa.
Kuwakunywa ni constant.
Okay.
So for me, I just create awareness by letting people know you can be different and it's okay. Si makosa kuwa different.
Yeah. True.
So kama ni makeup ni nini utanipata nayo.
There you go.
Confidence natembea na ya 150.
High heels.
I don't do high, we naweza anguka. I don't do high heels, but I love to do sportish kiatu yenye iko comfortable.
Yeah. Na kustabilize vizuri.
Unajua kaa dem pia lazima ukuwe comfortable. Si uko na vitu zingine, you're not even comfortable.
Okay.
Yeah, so I find something that I'm comfortable with.
Ah. Okay.
And then I just walk. Ukinipata hata utadhani mimi ni celeb. Ni hi hi, kisalimia mtu anafurahia. So if you stare at me for long, I'll say hi. Utapata niko super, mtu ananifuata tu hivi na trolley, niko like, huyu anienda wapi?
Okay, wewe pia uko super na trolley. Just asking.
No, like nikienda super actually, I love asking for help.
Ah, juu ningekuwa zile trolley.
Sasa trolley jameni.
I was thinking the same. I was like, okay.
Kuchukua tu unga mbili akafagara hivi karibu niangushe, so niko like no.
So mtaka kusukumie trolley mpaka.
Yeah, so kazi yangu ni kusema pick that one, anaeka. Pick that one, anaeka. So we create a lot of attention.
Ehe.
Unapata tu mtu ananifuata hivi na ashasahau alikuwa ananunua nini. So nikipenduka ako like, oh pole. Anaibika anarudi. So hizo ni vitu nimezoea. Over and over ni vitu nimezoea.
Okay.
And I just love creating awareness. 'Cause ukiniona leo, kesho ukiniona utajua huyu dem ako hivi, but kuna vile anaweza fanya.
Ah. But ako tu kasisi, si ndio?
Ako tu, but kuna watu hawaelewi.
It's not like you're different.
Kuna watu hawaelewi.
Ah, Kartelo haelewi.
Kartelo haelewi.
Eh, namwambianga oh.
Kazi yake ni kuomba tu lift. Alice, lift, lift, lift.
Lift, lift.
But hata niulize maswali.
Yeah.
Maswali atake kujua more about.
Now since unataka ulizwe maswali.
We, chunga.
No, kupika unapikaje? Okay, unaweza pika?
Kupika Naweza pika.
Eh.
So actually being 85 centimeters tall, you just have to get creative. Kwa kila kitu creativity is the thing.
Ehe.
Hata nikienda kitchen utapata niko na ka stepping tool, najua hii nikikanyaga hapa nikanyaga hapa inafikia hii. So utapata nimechora kuna ka map.
Ah.
So even in my house utapata vitu ziko juu.
Ah.
So unauliza na ile kitu iko pale utatoa aje?
Wewe umejua.
Nishachora. So mop yangu ndo mimi huzima nayo stima. Kwa hiyo mti ya mop kugonga tu pale switch stima nazima stima.
Your switch must be very strong.
So you just have to get creative. Ka una creativity manze huwezi toboa.
Kwisha.
Wewe you're done.
Shower, una shower aje? Juu sasa unajua shower ikitoka huko juu ni moto.
Aha.
By the time ifike wewe unaoga na maji baridi kila siku.
Ifike. Zi.
Eh.
Nafungulia kwanza alafu natoroka. Na so kufungulia niko juu. So ni wait wait kidogo nisikie vile iko alafu nikuje.
Eh.
So most of the time I prefer hata kuweka maji kwa besheni 'cause hata na feel inatoka juu sana.
Wewe uko na jacuzzi tu saa zote. Kiweka besheni jacuzzi vibes.
Besheni inanifika hapa, mimi niko jacuzzi. I don't need to have the jacuzzi.
Yeah, maze.
So and also it's a nice thing. I can create my own jacuzzi.
Eh.
Wewe unaweza kweli?
Ah, siwezi, siwezi.
Bila si umekauka hivyo.
Hiyo budget lazima isonge.
Budget lazima isonge, but mimi karai tu kubwa hivi. Kwanza naweka hadi hapa na wind up pole pole, nafikiria leo nimefanya nini pole pole.
Wewe utadu, utanini, utadrown wewe.
Siwezi, nakwambia creativity hapa ndo everything.
Na nikuulize ndoto zako.
Aha.
Like, do you dream ukiwa mrefu?
No, I think mi mwenyewe hujiona nikiwa mrefu. So hata mi hushtuka mtu anashangaa tunatoshana hivi. So niko like wait a minute, kwani natoshana aje? 'Cause mimi I think mi ni mrefu.
Or you identify as tall?
I don't identify as tall, but I see myself as tall. I don't even see myself different.
Okay.
So hata mtu akishtuka ndo inakuja kwa mind niko like, oh, sifanani na I'm different.
Okay.
And I'm like, oh.
So ndoto zako ziko tu sawa.
Ndoto ziko tu sawa, ni kubwa kubwa.
Kama venye mtu anaotanga kikimbizwa, wewe uko tu.
Sasa mi hii height ndo naona ndo the ideal height. So hata wewe ndo unaona ni kama so yangu mi ndo naona this is the height yenye inafaa ikuwe because I don't see myself any different.
Ah. No. Mimi sijaona hivyo. Okay.
Yeah.
Kukatiwa.
Kukatiwa watu wengi hivi.
Eh.
Watu wengi hivi. And the first thing they say ni like, you're so pretty. We love your confidence.
Eh.
Ndo nakwambia confidence inakuanga 150.
Okay.
Everybody ako like, you're so beautiful. Kwanza nikiwasalimia hivi, hey, they die.
Kwisha. Eh.
But pia mimi as a girl lazima unaringa kidogo. But hata usalimii kila mtu. Kuna wengine utasalimia salamu tu but you don't go beyond salamu.
Because kuna mtu anataka kujua wewe vile unatoshana hivi, is it the same as a tall person? So kuna so many weird people you find around. Na wote unafaa uaccommodate. Kuna mtu tutapatana naye ananiambia, "Iwesi unakuanga Congo?" Ananiambia, "Ah, wafupi na watu wafupi."
Unakuanga Kongo.
Najua they are from Congo. Ana believe hivyo, mindset yake iko like you're from Congo. So I just have to talk to this person, iko like, "No, I'm a Kenyan. Nimezaliwa Kenya. Wazazi wangu ni wa Kenya." And then ako like, "Ai, sikujua." So most of the time I create awareness. Whatever I do, na make sure kuna, 'cause kuna tu maswali.
Kuna mtu anasema sha date mademu wote ni wewe tu haja date.
Hata si hata kudate. Just walking, unasikia mtu amesema nimekula mademu wote nimebakisha hao wafupi. So mi niko like, should I turn? Ama niendelee kutembea? Ama what should I do? Sometimes I'm so embarrassed because hata ukiangalia nyuma is a very grown up man. So you are like, how do you say that? Kwa mind yangu I don't understand. Mbona tutoe such a comment? But I've said you have to accommodate everyone.
Accommodate.
Accommodate kila mtu.
So you are dating?
Yes, siko soko.
Au uko na kamutu?
We niko na mtu.
Oh.
Very handsome.
Ehe.
So si date. Hii urembo wote nitakuwa aje single?
Oh.
But usiambie Kartelo, hiyo ni sikuwa nimemshow, sikuwa nimemshow.
Ah, chini ya maji. Oh, Kartelo nafikiria bado. Si unanyama amekupanga huku kumbe jua ameleta bibi ya wenyewe.
Ah, sikuwa nimemshow. But si ni Nairobi. Nairobi. Hii ni Nairobi. Ni nini?
Oh, okay.
Tuna share. Unaona?
Okay.
Tu ni Nairobi.
Wewe pia unaweza share surely.
So,
You know. Oh, okay.
yeah.
Okay, swali ya mwisho. Ya mwisho.
Swali ya mwisho.
Watoto
Watoto,
una plan, una think, is it possible?
it's possible.
Ah.
It's very possible, but sometimes unapata ni kitu inashtua hata madaktari. You go to the hospital and they're like, wacha kwanza tuangalie vile huyo mtoto ameketi, 'cause pia hao wako na doubt kidogo kidogo, but you can't carry the baby for a full term.
Uh-huh.
8 months, 'cause unajua the baby gets so heavy.
Eh.
Most of the time mtoto hatakuwa mfupi, atakuwa mrefu.
Ah.
So around 5 months you have to go for bed rest.
We.
Design, you can't be moving around around. So pia it's very expensive. If you want to get a child, it's very expensive. If you're a career woman, utahave kukaa nyumbani.
Yeah.
Unaona?
We.
And then also kuna hiyo stigma ati hata huyu mnakula, you know? Pia you can't even appear. See, au feel hata unaona unaenda clinic, umefika tu clinic kwa line, another mom mwenye tu ako pregnant ashatoa simu.
Sema wanaume hawana huruma.
Ashaanza kurekod, you are like, we are the same, neke, unaona, like, unaona?
Shakurekora kula gai. Hawana.
But for them, inakuwa it's something to amaze, something new.
Eh. Okay.
Yeah.
Okay. Now that that is out of the way guys, sasa nimebreathe kidogo. Sasa msimuite hizo majina zote, tunamuita tu little person.
Ama hata Alice.
Alice in Wonderland.
Hata ni kuja tu niulize
Alice in Obinna Land. Si umesema Nairobi.
sana. Nairobi underwater. Nairobi you don't tangaza.
Ah. Okay.
It's something underwater.
We Kartelo umeleta Alice, umenipanga.
Eh? Mmepatana?
Tumepatana.
Ah, hapo sawa.
Ah, tumevai. Alice songa huku, songa huku kidogo.
Songa songa huku. Bana.
Tumepatana.
Eh.
Ah, ni mtu mpoa sana.
Ni mtu mfiti sana ume nini?
Ameniambia muna huruma.
Eh? Umejibia zile maswali zenye ulikuwa na
Nilikuwa na maswali mingi, hata zingine sijauliza bado, watu watauliza hapa kwa comment section.
hizo pia zingine utauliza tu mbele. Lakini tunacheki iko sawa.
But budget yake naona ni kidogo. Budget yake haijasonga sana.
Ah, haijasonga sana.
Because kani luku.
Luku hapo hapo. Ah, hapo.
Okay, wacha tu tuseme basi. Tunauliza baby section. Luku. Si ndio? Uko na unanunuanga luku.
Si huko. Huko utapata ziko na cartoon. Imagine sasa ningekaa na teddy bear imechorwa hapa.
Si unatoa duka.
Like it's a lot of work.
Katuna haikubambi.
But pia vile imedesigniwa inakaa kibebish fulani. So lazima uende mashimo. Hizi zinatolewa kwa mashimo. Yeah. Lazima ukuwe pia na pedi.
Lakini magizani unaweza piga kiapron.
Magizani.
Ukienda kudozi hivi unaweza piga ka apron nini kale ka kamjunior tu.
Ah, mi upiga.
Yeah, si ndio?
Alright, I hope that umejibamba, si ndio? Pia zimekukumbusha ma moments ama zile zilikupita huku umeona but sasa umeziona, si ndio? Some more are coming still next week, and then we'll go to some of the most cringiest conversations we had next week, some of the deadliest disses that we had the other week and the consecutive. Hiyo wiki inafuata. Mbona mnani stress na kizungu mimi na kizungu ilikuja na meli. But for now, here's the video of the week.
Unaona hii jamaa ukianza taka itoke unaipiga makofi.
Acha ujinga. Manu, Manu, acha ujinga.
Toka hapa shenzi. Toa hiyo kichwa. Unakwama aje mzee? We, hebu mvute nyuma. Mvute nyuma. We jamaa sivute. So toa ujinga hapa. Eh?
Wala kichwa imekwama sio ujinga. Ah, unaniumiza.
Uko unaingisha hapo aje?
Jomo yeye tafuteni kiraida bwana.
Hakuna grade tunatafuta. We, hebu ishike masikio. Hebu tengeneze masikio. Hebu by the way uchungu huwa inafanya nini inatoka? Si ndio?
Manu, acha ujinga Manu. Mpeko paka hapa sabuni.
Mzee.
Ah! Weki hapo tena kichwa. Ni ujinga. Wewe mnataka nikufe mrithi mali, si ndio?
Umeenjoy? Thank you very much for watching. We don't take this for granted. Bado tunaendelea tunapanga panga tuone nini itaenda wapi, nini itaingia wapi, shughuli gani itaweza, gani haitaweza, and then we'll be letting you guys know. But remember to comment, like and subscribe. We're going to see you guys next week again on Wednesday. But remember, this Friday, we have a brand new episode of Pop the Balloon. See you then.